Timu yetu ya taifa ya gofu ya wanawake imerudi kutoka kwenye mashindano ya Afrika Mashariki na Kati ya gofu ya wanawake yaliyofanyika Kigali, Rwanda, ikiwa imekuja na heshima kubwa. Timu yetu ndio washindi wa kwanza kati ya nchi 7 ambazo zilishiriki. Kwetu sisi na kwa Watanzania wote, hii ni heshima kubwa, kwa sababu hii ni timu ya taifa, ni timu yetu sote. Kwa miaka hivi karibuni, timu za taifa hasa za wanawake zimeonyesha mafanikio makubwa sana, na hii inatokana na kupata hamasa ya rais wetu wa kwanza mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan. Kama wizara tuna mambo kadhaa ya kuyasema. La kwanza ni pongezi. Pongezi za dhati kabisa kwa rais wa chama cha gofu cha wanawake, uongozi wote wa chama cha gofu cha wanawake, captain pamoja na wachezaji wote. Tunawapongeza kwa sababu mmekwenda ugenini, mmepambana na mmetuletea heshima. Kwa mara nyingine mmetetea kikombe hiki. Kwenye kumbukumbu ni mara ya 4 Tanzania tunachukua kombe hili. Ambaye ameshindana na sisi wao ni Zambia. Ameshachukua mara 2, sisi mara 4. Kwa hiyo rekodi yetu kwenye hii ni kubwa na ni heshima kubwa sana kwa nchi. La pili, sisi wizara tunawaahidi tutaendelea kushirikiana nanyi, kwa sababu hayo sio maamuzi yangu mimi, sio utashi wangu mimi, ni maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na bunge kwa ujumla tulifanya mabadiliko ya kutenga 5% ya fedha yote ya sports betting ikasaidie timu za taifa. Ile 5% inatosha kusaidia mambo fulani fulani. Na kwenye hili mmeona, ndio maana tuliweza kupata tiketi za ndege kwenda na kurudi kwa wachezaji wetu na viongozi wa timu za taifa. Sasa haya ni maelekezo na utashi wa Mheshimiwa Rais wa jinsi gani anavyopenda michezo. Kwa hiyo maelekezo yake ambaye amenipatia mimi waziri mwenye dhamana ni wazi kabisa, anataka michezo iwe juu juu zaidi. Kwa chama cha gofu kwa ujumla wake wote, wanawake na wanaume, tunahitaji sasa kuwa na timu angalau 3 za taifa katika kila kategori. Kwa wanawake tuwe na timu 3, under 14, under 20 na senior. Kwa wanaume hivyo hivyo kwenye gofu tunahitaji under 14, under 20 na senior. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais na uongozi wako ukamwambie na Gilman pia kwamba ni maelekezo ya serikali, tunataka under 14, tunataka under 20. Nao tuandalie mashindano yao ya kitaifa, hususani wakati ule wa likizo, ili tujue talents ni akina nani, ili tuweze kuziendeleza, tujenge heshima ya mchezo wa gofu kama ambavyo michezo mingine inafanya. Lakini pia kwa wachezaji wa gofu tunahitaji kukaa na BMT na kuandaa programu ya nyinyi kupata mafunzo zaidi. Moja, kwa kuwaleta wataalamu hapa ambao wamebobea kutoka huko nje waweze kutuongezea ujuzi kwa wachezaji wetu. Tunataka kesho na kesho kutwa tusikie hawa amekuwa mchezaji wa kulipwa wa gofu. Tumuone kwenye yale mashindano makubwa akipiga mpira kule, tunasema yes, hii ndio Tanzania. Sasa lazima approach ya kwanza tulete wataalamu hapa kupitia BMT, waje wanoe wachezaji wetu wenye vipaji. Lakini approach nyingine, wachezaji hao wenye vipaji sasa waweze kwenda kuweka kambi kwenye huko nje, kwenye nchi ambazo zinafanya vizuri zaidi, ambazo nyinyi mnazifahamu, kwa sababu gofu ni tofauti na michezo mingine. Viwanja vya gofu sio constant.
Unajua uwanja wa mpira uko kwenye kanuni, lakini uwanja wa gofu unatokana na design aliyo design. Kwa hiyo wanavyoenda huko nje kwenye kupata mafunzo kwenye viwanja tofauti na mazingira tofauti ni muhimu zaidi. Kuna wakati inabidi waende kipindi cha winter, wakacheza golf kwenye winter wapate huo utofauti wake. Kwa hiyo hayo sisi kama serikali kupitia BMT tutashirikiana kupata wataalamu wa kuweza kuja kutuongezea ujuzi na wachezaji wetu wa timu za taifa kuweza kwenda nje kuweka kambi ili waweze kunolewa, waongeze ujuzi zaidi. Ndio kazi sasa sisi serikali tupo kwa ajili hiyo, ili kuhakikisha kwamba tunaendeleza michezo yote ikiwemo na gofu. La mwisho lakini sio kwa umuhimu, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tumeweka utaratibu mpya. Sasa hivi timu yoyote ya taifa inapokwenda nje tunaikabidhi bendera mbele ya vyombo vya habari. Utaratibu huu sio wa kigeni, umezoeleka. Tulichokiongeza ni kwamba wakati timu imerudi lazima iturudishie ile bendera mbele ya vyombo vya habari. Sasa watatuambia wamerudi na nini. Kama leo mmerudi na makombe haya na ushindi wa kwanza, tunawashukuru na tunawapongeza sana. Wale ambao watakwenda tu kutalii na kurudi na mikono mitupu, zoezi litafanyika hivyo hivyo. Watukabidhi bendera na watawaambia Watanzania kwamba bwana, sisi tumesaidiwa na fedha za walipa kodi, lakini tumerudi bila ushindi. Sasa ili wajue kwamba wanapokwenda kule wamekabidhiwa bendera, inabidi turudi tuka account for hii bendera. Watu wajipange, tusiwe tunakwenda kutalii, tunakwenda kushindana kama ambavyo nyinyi mmefanya na kuiletea nchi heshima kubwa sana. Niwapongezeni sana, na Mheshimiwa Rais pia anawapongeza sana, na serikali yote inawapongeza sana kwa heshima hii kubwa. Tutaendelea kuwaunga mkono.